Tegemea makubwa kwa sababu ya maamuzi yenu ya kuwa pamoja. Tunajua mmepiga hesabu, tunajua mmehesabu gharama, kwamba iwe iwavyo imani hauachi, kwamba iwe iwavyo maombi ya upunguzi, kwamba iwe iwavyo injili itachapwa. Leo ni furaha, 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 furaha. Haya, sasa nina saa kwa mwanaume. Mwanaume kaa tayari kwa kupokea nasaha.
Kazi yenu wote, kufua kazi yenu wote, kupika kazi yenu wote, kuwasha moto kazi yenu wote, vyote wote. Kama vile kutafuta hela sasa hivi wanatafuta wanawake, kufanya kazi wanafanya wanawake, kulima wanalima wanawake, hali kadhalika vyote wote.
Uliyempata sio mtumwa, uliyempata ni msaidizi. Kazi zote unatakiwa ufanye wewe, huyo ni msaidizi. Ni kweli anatakiwa akutii, sasa usitumie uko kukutii. Kama ni lungu la kumfanya punda, wala usipige mke kama njia ya kumaliza tatizo. Kufokafoka sio usuluhishi. Busara na hekima vikutangulie. Epuka makundi ya washauri wabaya, hata wanaojiita ni ndugu zako. Maneno yako yajae neema. Ndio maana tunasisitiza usiache kuomba. Kuoa kusipunguze kuomba, ili neema ya Mungu isipungue, itakayokuwezesha kuishi vizuri na huyo mkeo.
Leo ni furaha,
Furaha kwa furaha, kwa majirani, kwa ndugu, kwa kanisa, ni furaha, ni furaha. Sasa nina saa kwa mwanamke.
Wewe mwanamke, zingatia kile kilichoandikwa katika Mithali 31 kuanzia mstari ule wa 10 mpaka mwisho. Ni nani awezaye kumpata mke mwema ambaye mume wake huheshimika kwa sababu ya mke huyo? Mstari wa 30 unasema uzuri wa sura ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Na mstari wa 31 unasema huwa mwaminifu katika mapato ya mikono yake, ukimwachia sio mbadhirifu. Tunawatakia baraka, baraka, tunawatakia baraka katika maisha yenu. Tunawatakia baraka, baraka, tunawatakia baraka katika maisha yenu. Tunawaombea baraka maishani mwenu, baraka, baraka, baraka maishani mwenu, baraka, tunawatakia baraka baraka maisha yenu.
Onyo la mwisho ni kwa mawifi, onyo la mwisho ni kwa mashemeji.
Onyo la mwisho ni kwa mama wakwe. Ni vema mufahamu milusi mingi huwa inamuchanganya mumbwa. Kuwaingilia sana hawa watu lazima kutawachanganya changanya ovyo. Lakini hata yale makabila yasiyoona ni ajabu kwenda kujazana kwa wanandoa, na pengine ndoa yenyewe ni changa. Na waambieni mtawavuruga hao. Ni vema mujue chanzo cha vurugu za ndoa nyingi ni ndugu. Wanandoa katika maisha yenu baraka, jiepusheni na michepuko ili baraka za Mungu ziwe juu yenu. Maombi ongezeni, ibada ongezeni, ili msababishe baraka katika maisha yenu.